Hey guys, karibuni tena kwenye kipindi kingine cha NyayoZangu. Leo kuna concept moja ambayo nilikuwa napenda kuiongelea. Last year wakati tunamalizia mwaka kuna episode moja ya Osmosis. Osmosis ni kipindi cha Vusi Thembekwayo. Ni South Africa ambaye ni VC, ni venture capitalist. Ana own kampuni fulani inaitwa My Growth Fund. Wenyewe wanasaidia entrepreneurs kuendelea na kuscale. Sasa kwenye episode moja wapo ya Osmosis, nitailink kwenye description, alikuwa anafanya interview fulani, wakaongelea concept fulani ambayo nilifikiria kwamba ni a very interesting concept. Hiyo concept ni ya the 3 P's, PPP. Na hiyo concept inajaribu kuelezea mindset gani mtu inabidi awe nayo kuingia kwenye ujasiriamali au kuingia kuwa entrepreneur. So hizi P tatu zilikuwa ni people, persistence na passion. Hivi vitu vitatu alivi break down kama ifuatavyo. P ya kwanza alisema kwamba ni people. People kwamba ni watu. Kama unataka kuingia kwenye ujasiriamali au you want to kuingia kuwa entrepreneur, na moja ya vitu ambavyo inabidi uvifikirie vizuri sana ni watu ambao utakuwa unajihusisha nao. So the people ambao watakuwa wanakuzunguka, watu ambao ndio watakusaidia kutoa idea yako kuja kuwa reality, watu ambao wataamini in your idea. Either kama unataka kuanzisha biashara au unataka labda kuanzisha kampuni au unataka kuingia kwenye market fund ambao labda bado watu hawajaielewa na vitu kama hivyo, lazima uwe unazungukwa na watu ambao sio kwamba tu watakupa moyo kuendelea, lakini pia watakucriticize kuangalia flaws kwenye mpango wako. Kama hauna watu ambao watakucriticize vya kutosha kuelewa kwamba labda kuna makosa kwenye jinsi ambavyo unafikiria, then kuna uwezekano ukawa unakuwa na watu ambao wanakubeba mpaka hapo utakapoanguka, then hauwezi tena ukaendelea. Kwa hiyo the people ambao unajisurround with, wawe ni watu ambao ni critical, wawe ni watu ambao ni mindful, watu ambao ni supportive, wawe watu ambao ni believers, wanaamini ile ndoto ambao unayo kama mjasiriamali. The second one anasema ni passion. Hiyo passion ni ile kwamba niseme kama ni tamaa fulani ya nguvu sana ya kutaka kuona kile kitu ambacho, ya kuona ndoto zako ambazo umezipanga zinakuja true and they come true. Kwa hiyo you always have to, as an entrepreneur, you have to be passionate about what you're doing. Yani kama kile kitu ambacho unakifanya haukifeel wewe mwenyewe, then there's a good chance kwamba hautaweza kuendelea mbele. Maana challenges ziko nyingi sana kwenye entrepreneurship. Ukianza tutakuta una kumbana na challenges in funding, challenges in labda market structure, challenging in your business model, challenging in your technology au challenging in infrastructure. Kuna challenges nyingi sana ambazo utakumbana nazo. Kwa the only thing ambacho kitakufanya uendelee ku sustain na uendelee kuvumilia itakuwa ni your passion for your work. Kwa hiyo that was the second P. The third P ilikuwa ni persistence. Kwa hiyo one of the biggest mistakes ambazo tunafanya kama entrepreneurs ni kwamba tunaingia kwenye biashara, unaanza biashara, unafanya for 2 weeks, unafanya for 2 months, unaangalia returns, unakuta hamna returns ambazo ulikuwa unazitegemea, then unaacha hapo. Kwenye the book The E Myth, Michael anaongelea kuhusu why small businesses fail and what to do about them. One of the statistics ambazo alizitoa mule ni out of millions of businesses ambazo zinaanzishwa kila siku, ni kama 10% tu ya hizo biashara ambazo zinafanikiwa kufika hata miaka 5 ya kuendesha biashara. And out of that 5% ni kama 1% tu ndio inaenda kufikisha kama miaka 10 ya kuendesha biashara. Kwa hiyo that last P stands for persistence, kwamba kwenye kila kitu ambacho unapitia, you must find a way to be persistent. And obviously, while being persistent, you have to also think about when to quit as well, kwa sababu that's also the elephant in the room, kwamba sometimes wanasema unaweza ukaquit ukajikuta umequit too late, umepoteza pesa nyingi, umepoteza time nyingi, umepoteza resources nyingi kwenye kitu ambacho ungekuwa mindful labda mapema, ungequit mapema ukawa safe, au ukaquit too early and you never get to see how much you can actually get from your idea. Kwa hiyo the 3 P's: people, patience, persistence. So I'll leave you with that. Until next time,